You're about to turn 10.
Tyrese ana matatizo gani? Hilo ndo swali la kwanza mara tu nilipoona news ama habari kwamba eti kumbe ile story aliyosema kwamba amepewa kiasi cha dola milioni 5 na Will Smith pamoja na mke wake Jada-Pinkett Smith sio kweli. Kwa mujibu wa TMZ, taarifa hiyo ambayo Tyrese alisema katika Facebook kwamba kwa sababu Will Smith na Jada ni marafiki zake wa karibu, uncle wake, yani anamuita Uncle Smith, ni mtu ambaye anamkubali, anampenda, anamjali, ameamua kumpa kiasi cha dola milioni 5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 11 za Kitanzania ili ziweze kumsaidia katika kipindi hiki ambacho ana fight katika kesi yake ya unajua mtoto wake Shayla na mke wake ex wake ambaye amepeleka kesi kwa mahakamani kutokana na kwamba eti walipokuwa pamoja ni kwamba Tyrese alikuwa akimpiga sana mwanae Shayla kiasi ambacho sasa kutokana na ile talaka mke wake akawa amepewa ile restraining order, yani kwamba usimsogelee mtu kwa umbali fulani, unaona eh? Na vile vile akawa hana uwezo wa kumuona binti yake kwa muda mrefu, kwa muda wa miezi miwili hajamuona sasa hivi, lakini amepewa nafasi hivi na mahakama aweze kumuona kwa masaa 6 weekend, mara moja tu, Jumapili, Jumamosi anamuona masaa 6, lakini chini ya uangalizi wa watu kutoka mahakamani. Kwa hiyo hana ile freedom ya kuwa na mwanae kama kawaida. Ndio maana hivi karibuni akalia sana katika video ambayo aliweka Facebook, imesambaa, watu wamemtania na nini nini. Then baadaye, baada ya hiyo video kusambaa, baadhi ya watu wakawa wanamtafuta na nini, ndio akasema kwamba Jada pamoja na Will Smith wamemtafuta kwamba wamempa dola milioni 5. So TMZ imefanya interview na watu ambao wako karibu sana na Will pamoja na Jada, na guess what? Hakuna hiyo hela. Will Smith na Jada hawajampa hiyo hela. Sasa watu wanaanza kujiuliza, watu wanajiuliza Tyrese ana matatizo gani? Kwa nini anaanza kutengeneza stories za uongo na kuwaingiza watu ambao wanaheshimika kama Will Smith na Jada katika mambo ya uongo kama haya? Watu wamemtania, 50 Cent amemtania. Kwanza nataka uone hii video ambayo Tyrese alipost akisema kwamba anasubiri pesa ambazo Will Smith ameahidi amtumie ziingie, kuita wire transfer, yani unatumiwa katika benki.
It just went live. Thank you to Coca-Cola for the product placement. They know I'm going broke. I'm waiting on my Will Smith wire. It ain't came in yet. So go to my Facebook.com/Tyrese. I'm about to jump on the jet. Go fly to Atlanta to go support my girl, Keisha Lance Bottoms. Today is the last day she can vote. You can't vote for her if you don't live in the city, Atlanta. So, city of Atlanta. So I'm going to make my rounds. As if I don't tap out, I'm going to make my rounds to go support Keisha Lance Bottoms. I just went live on Facebook. Facebook.com/Tyrese. Let's go.
Then 50 Cent akawa ameichukua hii video, akachukua kipande kifupi, then akaweka kipande cha movie ya zamani ya Will Smith, I'm Legend, ambayo inaonyesha yuko katika sehemu ambapo hamna watu, akachukua bunduki akawa anapiga ovyo na nini nini. Then akachukua ile movie ya Baby Boy bila shaka ya Tyrese ya zamani ambapo inaonyesha amepigwa risasi na hivyo, yani kwamba Will Smith anasema no, haiwezekani kitu kama hicho, akawa amempiga risasi Tyrese. Ni kitu ambacho 50 Cent amekitengeneza na watu wamecheka sana sana sana. Mwingine ambaye anamtania kwa kudanganya kwamba amepewa milioni 5 na Will Smith na Jada ni mchekeshaji Michael Blackson. Yeye ameweka hii video.
Tyrese, what the fuck is going on? What the fuck is going on, Tyrese? Explain this shit to the dark skin committee right now. I was so close to bringing you back in and untraining you, taking them light skin niggas back and bring you back to the dark side. But then we heard rumors that Will Smith didn't give you any money. Why? If the money is there, we need 25%. You have to pay for your darkness. If the money is not there, why are you making shit up? You have set us back 300 years, Tyrese. I am a slave all over again because of you.
Why are you broke, Tyrese? You have a fucking restaurant and a fucking club at your house. I've been there. Close the club! Call me right now. Let's talk about this. 1-800-DARK Niggas. Extension 11:59 p.m.
Kwa hiyo swali ni kwamba watu wanajiuliza Tyrese ana matatizo gani? Kwa nini amekuwa ni mtu wa maneno mengi sana? Kesi sawa, watu wanamhurumia, bana miss mwanae Shayla na nini, lakini mbona kama vile anazidi kuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Hivi karibuni tu alikuwa akimshambulia The Rock kwa sababu tu eti amepata deal ya kuigiza uhusika wake wa kwenye Fast and Furious The Hobbs kwenda kuigiza katika filamu nyingine ambayo ni wanaita ni spin-off, yani uhusika mdogo wa kwenye Fast and Furious unakuzwa kuwa mhusika mkubwa katika filamu inayojitegemea, ambapo huko atakuwepo yeye The Rock kama The Hobbs, lakini pamoja na Jason Statham. Watakuwa pamoja kule kwenye hiyo movie. Tyrese analalamika sana kwamba kwa nini The Rock amechukua uhusika huo kiasi ambacho sasa anasaliti the Fast and Furious family, kwa sababu anasema it's all been together, haijawahi kutokea member wa Fast and Furious akaenda kuigiza katika spin-off ya Fast and Furious. Hii ndio mara ya kwanza, na The Hobbs, yani kwa maana The Rock ni kama vile amewasaliti wenzake, na kwamba ametishia hivi karibuni kwamba atajitoa katika filamu hiyo iwapo The Rock ataendelea na uhusika huo, ambao of course it's a done deal issue, ni kwamba movie itatoka mwaka 2019, lakini movie ya Fast and Furious installment ya 9 itatoka mwaka 2020. Ni kitu ambacho Tyrese anaona ni kama vile ulaji unapotea, ni atasubiri kwa muda mrefu sana, na ndio maana sasa hivi anasema yuko broke, hana hela na ni nini. So ana maneno mengi sana Tyrese, na unavyomjua jinsi alivyo na anajisikia sana anapokuwa hata anaongea vitu anajisikia sana. Hicho ni kitu ambacho watu hawapendi kabisa kuhusu Tyrese, lakini ndio hivyo watu wanamtania sasa hivi, ameonekana kama jitu fulani tu hivi la kuropoka ropoka mambo, na hii kesi ikiwa inaendelea sijui itaishia vipi, lakini ndio hivyo watu wanamdharau sana Tyrese, hasa baada ya kudanganya kwamba Will Smith na Jada wamempa dola milioni 5 ili kumsaidia katika hiki kipindi ambacho yupo katika kesi ya mambo ya child support na mambo kama hayo. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.